Anaitwa Dogo Elisha. Bwana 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 bwana.
Mm.
Unajua kuna maelekezo mengine inabidi tuseme.
Mm. Kabisa.
Dogo Elisha ni noma.
Ah, kabisa kabisa kabisa.
Kuna wasanii wengi sana ambao hawaingii kwenye hii namba ya Elisha. Si ndivyo?
Kabisa. Na mimi moja kati ya kitu ambacho nakipenda kutoka kwa Dogo Elisha ni ana uniqueness huo wa namna ambavyo anaimba.
Mm. Mm.
Mimi hiyo style sijui kaitoa wapi.
Mm.
Hiyo bana, hiyo style hiyo Elisha hiyo imetoka wapi?
Singeli inataka vitu hivyo. Singeli inataka mzuka namna hiyo.
Mm.
Yeah.
Okay.
DJ endelea kunipa na biti chini. Ehe. Kwa ni mizuka yako.
Ah, tunaendelea mizuka tu. Okay. Sawa. Okay.
Endelea Mchaga.
Ah.
Unamwona kama Elisha anataka kuimba.
Ah, sasa naona kama anataka kuimba, kumbe bado tuko kwenye interview.
Ana mizuka.
Ana mizuka baba. Okay. Unajisikiaje kuona pia vijana wanapita kwenye hiyo njia? Kwa sababu hapa katikati hapa nimeona pia watu pia bwana kwa upande mwingine wanamsema Pattern kwamba bwana
Mm.
Yeah.
kuna vitu amechukua kwa Dogo Elisha.
Kama ameiga hivi.
Yeah. Najisikia vizuri sana afu end of the day najiona mbali sana kwa sababu unajua ili uwe king, kwa sababu mimi ni so nikasema mimi ni king of Singeli. Kwa ili uwe king ambao umekamilika, lazima uwe na mifano kama hiyo, lazima uwe mfano wa kuigwa, lazima uwe mtu ambao
Ah. Ah.
For sure.
unaangaliwa na watu wafanye kitu ambacho unafanya.
Mm.
Yeah.
Lazima watu wachukue vitu vyako ili nao wafike sehemu.
Yeah. Kabisa, ili wafike ambapo wanaamini ulipofikia wewe ni sawa.
Wewe ndio King of Singeli.
Kwa
Yeah.
Dula vipi?
Dula, sijajua.
Kwani Dula mwenyewe anasemaje?
Wake Dula si ndio King of Singeli jamani, kila siku tunasikia au mjasikia nyewe kuhusiana na King of Singeli kwamba ni Dula?
wewe unaitafsiri vipi king wa Dulla Makabila kwenye Singeli?
King wa Dula, Singeli ni king wake wa Instagram tu, king on trending YouTube, kwa sababu unajua Singeli ni muziki wa mtaani. Dula blaza zangu kweli, lakini muziki ambao wa Dula sijui nizungumze kama shabiki au nizungumze kama nani.
Mm.
Lakini King of Singeli ni mtu ambaye anapigwa mitaani na mtu ambaye anaigwa basi.
Kwa uking wa Singeli wa Dula ni wa kwenye Instagram na YouTube.
Na YouTube.
Yeah.
Okay.
Ila
Asema amezungumza kwa unajua Dula anafanya vizuri kwenye numbers na digital.
Yeah.
Ni msanii ambaye wa Singeli anafanya vizuri kwenye digital yani na ana namba.
Analala anaamka Insta. Ametushinda hicho tu.
So vitu vyako.
Vitu vyetu sema Dula amezidi kidogo.
Mm.
Oh, Elisha yeye anapendwa mtaani.
Yeah, muziki wa Singeli ni muziki wa Swazi, na ili uwe King of Singeli lazima uwe mfano wa kuigwa tu basi.
Mm.
Yeah.
Nakubali. Juzi kati Meja Kunta alikuwepo hapa na moja kati ya story ambayo tulizungumza ni kuhusiana na ngoma ambayo mlifanya pamoja, Lisabela.
Yeah.
Akasema wewe kama ulikuwa na haraka kutoa ile ngoma, yeye mwenyewe akakutana nayo kwenye ma digital platform, hakuwa na taarifa.
Bila kuwa na taarifa yote.
Hapana, sio kweli. Alafu sasa nikikupa, naweza nikakupa muda kuangalia ile clip tumepost muda gani.
Mm.
Alafu hiyo ngoma kipindi ambacho hata imetoka.
Mm.
Unajua ngoma imetoka tu, imetoka tu.
Mm.
Mimi nimekuta tu ipo kwenye digi, kwenye nini hizo za washikaji ambao wana promote watu wa nini, wa blog, watu wa blog ya.
Distributors au blog.
Mm.
Ehe, nakuta tu ngoma tayari ishapanda audio. Yaani mimi sijui, hata Meja pia hajui.
Mm.
Sio ishanisoma blog.
Mm.
Kwa hiyo sitamani hata kuzungumzia nini kilikuwa chanzo cha kuwa tatizo kizito sana.
Mm.
Lakini uzito umetokana na sisi wote tu wawili. Hivyo itakuwa sawa labda nikisema.
Mm. Ah.
Lakini sio project ambayo ilikuwa inanitia uharaka ya kwa mimi ndo mwenye project na nilisharekodi yote nikaimaliza.
Okay.
Kwa nimeenda kufanya na yeye kwa kutafuta tu, unajua ongezeko la mafansi na watu wa Meja waendelee kumkubali na Elisha hivyo.
Mm.
Dogo Elisha.
Lakini nilisharekodi. Yeah.
Okay.
Kwa kwenye
Kwa sasa kama nina uharaka singetoa ya kwangu.
Mm.
Na nimerekodi pia na platform hiyo Elisabela moja.
Okay.
Kwa hiyo ningekuwa na haraka ningetoa platform sasa.
Okay.
Ah.
Kuna haraka kutoa nyimbo na ndugu yangu ambaye wote tupo kwenye muziki wetu mmoja.
Mm. Kwa hiyo sasa ilikuwaje? Hamkukaa labda mkaongea mkasema labda tunaweza tukafanya hata chupa afu ngoma ikaondoka kwa sababu ni ngoma kali?
Tulikuwa na mipango mingi sana, ndio maana nimerusha rusha mambo hapo.
Mm.
Mipango ilikuwa ni mingi, movement za uongozi wake ambao aliachana nao. Tulikuwa wote tuko, yani ni vitu ambavyo sidhani kama itakuwa ni sahihi sana kuviweka wazi.
Mm.
Lakini issue ni mimi na yeye tu ndo tumechangia ile nyimbo kuifanya imekuwa vile.
Yeah.
Fresh Weekend. Fresh Weekend.